Nina uhakika kwamba wote mmemwona Baba Joani alivyomtazama Queen rafiki yake na ndugu yake Lemi. Hilo lilikuwa ni jicho la kumtamani. Kama hujaangalia vizuri, hebu tazama kwenye screen, mtazame vizuri Baba Joani alivyokuwa akimwangalia Queen. Nafikiri kwamba utakuwa umeona alimtamani au hajamtamani. Sasa nafikiri kwamba kile ambacho tulikuwa tuna wasiwasi siku zote kwamba Baba Joani hajabadilika, wala sio kwamba ni kweli amekiri makosa yake ya kwamba ilikuwa ni bahati mbaya kumletea mwanamke mdoli kwenye kitanda chake. No, lakini pia kitu cha msingi zaidi ni pale ambapo Lemi alimwambia mdoli kwamba anatakiwa kutafuta watoto wa kiume. Yani kiufupi ni kwamba Baba Joani anamletea wanawake kwenye kitanda chake kwa sababu mama hataki kuzaa watoto wa kiume, anazaa watoto wa kike tu. Hii ilikuwa ni issue nyingine ambayo nafikiri kwamba wengi tulikuwa hatuifahamu. Sasa huenda ikawa ni sababu ya Baba Joani kuleta wanawake tofauti tofauti humu ndani kwamba anataka kupata mtoto wa kiume, lakini sina imani kama hiyo ndo sababu. Huenda Baba Joani tatizo la umalaya ndo linalomsumbua na wala sio hii sababu aliyoleta Lemi kwamba ndiyo maana kaka yangu Baba Joani anakuletea wanawake kwenye kitanda chako mwenyewe ni kwa sababu hutaki kumzalia watoto wa kike. Nafikiri kwamba hayo ni mawazo ya Lemi, wala sina imani kwamba Baba Joani ndo mawazo yake na yeye. I don't think so. Lakini pia kikubwa ni kuhusiana na hili tukio lililoweza kutokea, ugomvi ambao unaendelea kati ya Mdoli pamoja na wifi yake Lemi utaisha lini? Sasa kitu cha msingi zaidi ni kwamba hapa ni nani aliyekosea, kwa sababu Mdoli anadai kwamba yeye alikuwa anafanya kazi ama alikuwa na kikao pamoja na wafanyakazi wake, lakini binti Lemi yeye anachokitaka ni burudani tu. Sasa mwenye makosa ni Lemi, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu halafu ukajichukulia maamuzi eti kisa tu ni nyumba ya kaka yako. Nafikiri kwamba hiki ni kitu ambacho Mdoli alikuwa sahihi kabisa kuweza kumwadhibu Lemi ama kumpiga makofi, lakini kitu cha msingi zaidi ambacho amempiga makofi ni kwa sababu alisema kwamba watoto wa kike hawataki kwenye hii nyumba, yani anatakiwa atafute watoto wa kiume. Nafikiri kwamba hiki kitu kilimpeni Mdoli. Nafikiri kwamba ni kitu ambacho anakihitaji siku zote, anahitaji kupata mtoto wa kiume, lakini imeshindikana akapata watoto wa kike wawili. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba like video hii, comment, share this video and subscribe. Sasa kama nilivyoweza kukwambia kule mwanzoni kabisa ni kwamba ugomvi wa Baba Joani pamoja na Mdoli hautaisha kamwe, eti kisa tu siku hizi Mdoli anamzingatia Baba Joani kitandani. Hapana, nimeona jicho alilomtazama rafiki yake na Remi, nikimaanisha kwamba Queen aliangalia shepu, alimpandisha akamshusha, akaona hiki kifaa kinanifaa. Alitoa udenda japokuwa hamkuona, lakini naamini kwamba mdomo wake ulizungumza kila kitu kwamba amemtamani Queen. Cheki hapo, naamini kwamba utakuwa umegundua kile ninachokiongea ni kipi. So nafikiri kwamba Mdoli hata kama atampatia mapenzi Baba Joani haitabadilisha kitu, kwa sababu ninaiona asili iliyomo ndani ya mwili wa Baba Joani, nikimaanisha kwamba umalaya, amemtamani Queen. So episodi inayofuata nafikiri kwamba kutakuwa kuna kitu kinachoitwa mapenzi between Baba Joani pamoja na rafiki yake na Remi, nikimaanisha kwamba Queen, lazima Baba Joani atamtongoza Queen. That is the truth. But now let's talk about this romantic scene between Baba John and his wife Mdoli. Unaweza ukaona kwamba hii itamridhisha Baba John, lakini amini usiamini kwamba Mdoli atakwenda kuumia kwa mara nyingine tena, kwa sababu Baba John hatoridhika hata kama atapata penzi kutoka kwa mke wake. Tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akimbania sana Mdoli, akafikiri kwamba kwa kuwa alikuwa akimbania sana kumpatia tendo mme wake Baba Joani, basi inaweza ikawa ni sababu iliyomfanya Baba Joani amchiti ama amletee mwanamke ndani. Sasa like video hii, comment, share video hii, usisahau kusubscribe, halafu baadaye kidogo nitakwambia ni kwa nini ninasema kwamba Mdoli atakwenda kuumia tena. Sasa this time tuone ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kati ya Kam pamoja na mke wake Sonia. I mean this love is so frustrating kwa sababu Hakuna love yoyote between Kam pamoja na Sonia. Maybe Sonia anaweza akawa anampenda kweli Mr. Kam, lakini Mr. Kam hampendi hata kidogo. Sasa ninajiuliza kama hampendi alikubalije kumfanya awe mke wake na kumleta nyumbani kwake? At the end of the day atakuja kutokea mauaji, kwa sababu siku zote ukimuonyesha mwanamke kuwa unampenda alafu mwisho wa siku akaja kugundua kwamba ulikuwa umpendi, ulikuwa unamchezea akili zake, unampotezea muda, anaweza kakufanya kitu chochote kile kibaya. Anyway, Mr. Kam ni mtu mzuri sana kwenye kutengeneza uongo ukawa ukweli. Hebu angalia jinsi ambavyo amemwambia kidogo tu baada ya Sonia kulalamika kwamba siku 3 hizo alikuwa wapi. Mwamba tunafahamu alikuwa na kamchepuko. Sasa akamwambia kwamba alipelekwa jela na rafiki yake Morris kwa sababu Mwamba alikuwa akivuta bangi, I mean rafiki yake Morris, na ndo maana alikuwa hapatikani siku 3. Angalia akili ya Mr. Kam, na wengi nafikiri kwamba mnaweza mkaitumia hii akili kwa wale mnaopenda kuchiti. Sisemi kwamba mkawachiti wapenzi wenu, hapana, lakini unaweza ukatumia hii mbinu, ni nzuri sana. Nafikiri kwamba itakuwa imekufundisha kitu wewe unayehangaika kumkwepa mke wako ama kumkwepa mpenzi wako pale ambapo anakuwa amekukamata baada ya kuona kwamba ulikuwa haupo kwa siku zaidi ya 7. Sasa unaweza ukamwambia tu kwamba bwana, mimi nilishikiliwa na maafande na ndio maana nilikuwa sipatikani kwa sababu simu ziliweza kuchukuliwa na leo ndiyo siku ambayo nimeachiliwa rasmi. Hakuna namna ataweza kuchomoa. Lakini Mdoli kama angekuwa na akili kubwa Sonia angemuuliza Kam kwamba Kamwe, si umetoka jela, umetoka kituo gani? Hebu naomba twende. Hakufanya hivyo, maskini ya Mungu. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani anamwamini mume wake Mr. Kam. Lakini nao tuzungumzie kuhusiana na Dalembua na mtoto wake alivyo mgonjwa. Nafikiri kwamba unaweza ukaona hii situation inaweza ikamlazimu kumkubalia Mr. Samundu waweze kuingia kwenye mahusiano ili mtoto wake aweze kupata huduma. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba siku zote wanasema nyani halioni kundule. Hebu tazama jinsi Samundu alivyokuwa akimwakia dada yake Kisuzio pale alipomkuta na kamwanaume ambako bado kananuka jasho kwa mujibu wa mdomo wake ama kwa mujibu wa maneno yake. Lakini alimlalamikia sana dada yake Kisuzio kwamba anawezaje kutembea na kajanaume ambako hakana mbele wala nyuma, maisha yao ni ya dhiki. Sasa angalia jinsi ambavyo Samundu na yeye hatambui kwamba hata yeye anapitia situation kama hii hapa, kwa sababu anampenda mwanamke mwenye mtoto. Yani kiufupi ni kwamba anampenda msimbe. Waha wanasema hivyo, wanaita msimbe, yani mwanamke ambaye amesha zaa katoto halafu hayuko kwenye ndoa. Waha wanamuita msimbe. I don't know wewe kwa kilugha chako unamuitaje, but Waha huwa wanamuita hivyo. Sasa kitu cha msingi zaidi nafikiri kwamba Samundu anatakiwa kumwacha Kisuzio afanye chaguo la moyo wake. This time like, comment, share video hii, subscribe and let's go. Now, kipi ambacho kitakwenda kuhappen kati ya Mdoli pamoja na wifi yake Lemi? Kwa sababu Lemi amechokoza moto kumwambia kwamba hapati katoto ka kiume Mdoli ni kitu ambacho kimemtachi sana. Ameona kwamba huyu binti anamdharau, lakini pia Remi anaweza akawa amemsaidia kitu kimoja Mdoli kutambua kwamba huenda kajamaa, I mean kababa Joa ni kalimchiti kwa sababu kanatafuta mtoto wa kiume. Huenda kamechanganyikiwa kwa sababu kila anakopata mtoto anapata mtoto wa kike. Maybe hakapendezwi na watoto wa kike, kanataka mtoto wa kiume, na ndio maana kanatafuta wanawake tofauti tofauti ili kaweze kuwapatia ujauzito. Mwisho wa siku kaletewe taarifa, bwana umepata katoto ka kiume. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ugomvi ambao utakwenda kutokea pale tu ambapo Mdoli atagundua kwamba hawa wadada Lemi pamoja na Queen ambao inasemekana kwamba wako field. Sasa kutokana na kwamba sehemu ya field iko karibu na nyumba ya kaka yao, basi wameamua kuingia nyumbani waweze kuishi. Lakini nina wasiwasi na mwanamke anayeitwa Queen, I mean rafiki yake na Lemi, huenda akatembea na Mr. Baba Joan, I mean Mr. Thomas, kama ulivyoweza kuona kwenye sini niliyokuonesha mwanzoni kabisa mwa uchambuzi, ilionekana jinsi ambavyo Baba Joan alipoingia tu ndani akakuta kuna ugomvi unaendelea between Lemi pamoja na wifi yake Mdoli, lakini mwamba macho yake ya kwanza yalimtazama Queen, yalitazama umbo la Queen pamoja na sura ya Queen moja kwa moja, mdomo ukaongea kila kitu pale tu ulipojikunja kidogo, tukajua kabisa kwamba mwamba amemeza mate, amemtamani rafiki yake na mdogo wake Remi, I mean Queen. So episode inayofuata itakuwa ni episode kubwa zaidi ambayo hutakiwi kuikosa kabisa, kwa sababu yajayo yatakwenda kukufurahisha na kukuacha mdomo wazi. This time let's predict what is going to happen in the next episode, I mean episode ya 13. Kwanza kabisa, kama nilivyoweza kukwambia, episode ya 13 tutaanza kumuona Baba Joan akimnyemelea Queen, lakini episode ya 14 nafikiri uhakika wa Queen kulala na Baba Joan utakuwa ni asilimia 98.66. Lakini pia through this nafikiri kwamba kuna kitu ambacho nataka kujifunza. Siku zote ukiingia kwenye nyumba ya mtu usitawale. Lemi anaingia kwenye nyumba ya kaka yake, anapiga mziki sauti kubwa kama vile yuko kwake. Like kama nilivyoweza kuambia, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. This time let's talk about this family. Hii ni moja kati ya familia ambayo nafikiri kwamba kupitia familia hii hapa umejifunza mambo mengi zaidi. Kama nilivyoweza kukwambia, mbali na kuwa mchambuzi Anova, kuna mengi ambayo ninajifunza. Ni kifupi pia mimi ni mtazamaji, ninajifunza mengi kupitia tamthilia hii hapa, hususan hii familia ya watu zaidi ya 14. Unaweza ukaimagine ni kwa namna gani unaweza ukaplani familia yako uwe na watu wangapi kulingana na kipato chako. Sasa nafikiri hapa unaweza ukajifunza kitu kwamba familia ina watu wengi halafu chakula ni kidogo. Sasa wewe unaitazama episode hapa, ni kipi ambacho unajifunza? Kuwa na watoto wawili.